Nimeangalia mechi ya Simba na TMA. Of course Simba wamepata matokeo mazuri, lakini kwa namna ambavyo wamecheza, kama wangecheza hivi dhidi ya Yanga kwenye mchezo wa dabi au kama wangekubali kucheza dabi na wakacheza kama ambavyo wamecheza dhidi ya TMA, inawezekana zile goli tano zingejirudia tena. Yaani bado huoni ile morali ya kikosi kwenye namna yao ya uchezaji. Kasi ya timu sio kubwa sana kwenye kushambulia, lakini kwenye kuzuia, ingawa unaona wakienda kushambulia wanatengeneza nafasi vizuri, lakini kuzitumia nafasi bado ni changamoto. Lakini pia ukiangalia namna ambavyo mchezaji mmoja mmoja wanapasiana kwenye utengenezaji wa hizo nafasi zenyewe, wanatengeneza nafasi lakini nyingi sio clear cut chance. Yaani nafasi nyingi ambazo wanatengeneza ni zile half chance, nafasi ambazo zinahitaji pia ubora wa mchezaji mmoja mmoja kwenda kuamua na kuwa bao. Na ndio maana ukiangalia kwenye mchezo imewachukua muda mrefu sana kupata mabao mengi. Yaani kipindi cha kwanza walianza mapema vizuri wakapata mabao mawili, lakini baada ya kupata mabao mawili unaona timu inacheza slow sana, wachezaji wamerelax sana. Inawezekana wameidharau TMA hasa baada ya kupata mabao mawili ya kipindi cha kwanza, lakini unaona kadiri muda unavyozidi kwenda hauoni ile morali ya timu kwenda kuongeza mabao mengine. Nilitegemea kuona kwa quality ya TMA kuiona Simba inashinda walau hata magoli matano na kuendelea, kwa sababu Simba ina wachezaji wazuri sana na pia Simba ikufanya rotation kubwa ya wachezaji, lakini bado ukiangalia wameshinda magoli matatu pekee, ambao hayo magoli matatu, goli la pili la tatu wamekuja kulisubiri kwenye kipindi cha mwisho baada ya kuingia Leonel Ateba Mbida na ambaye ndo alifunga. Sio kwamba ameingia, alianza pia kwenye kikosi cha kwanza, amekuja ndo akafunga bao la tatu dakika za mwishoni kabisa. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo wamecheza na nafasi ambazo wamekosa, unakuja kurealize kwamba bado kuna kazi kubwa ambayo Simba wanapaswa kuifanya kwenye usajili. Wanapaswa kuongeza wachezaji wengine ambao ni bora zaidi kwenye kikosi kwa mwishoni mwa msimu na huu. Maana yake ni kwamba eneo la ushambuliaji wanapaswa kuboresha, lakini pia hata ukiangalia amecheza leo Chamou Karaboue pamoja na Abdulrazak Hamza kwenye eneo la ulinzi wa kati. Unaona hata namna ambavyo TMA anashambulia. Of course hawashambulii sana mara nyingi, lakini angalia mashambulizi matatu ambayo wameyafanya TMA, yote wamefika kwenye lango la Simba na wamejaribu kufanya attempt kwenye lango la Simba. Maana yake ni kwamba moja kati ya maeneo pia ambayo Simba wanapaswa kuyaboresha ni pamoja na eneo lao la ulinzi, kuhakikisha kwamba wanaongeza pia wachezaji ambao ni wa daraja la juu, wachezaji ambao wana uwezo wa kushindana vizuri dhidi ya timu ambazo zina wachezaji wazuri kwenye kushambulia. Kwa mfano leo kwenye attempt ambazo wamezifanya TMA, kama wangekuwa na washambuliaji wazuri ambao ni kila mbele ya lango hapa atapata nafasi mbili tatu afu atazitumia vizuri, pengine hii mechi ingeweza pengine kuwasumbua Simba zaidi, lakini kwa sababu TMA hawakuwa na safu nzuri sana ya ushambuliaji, hiyo imekuja kuwasaidia klabu ya Simba. Kwa hiyo moja ya maeneo ambayo wanapaswa kuboresha ni pamoja na eneo hilo, lakini hata ukiangalia viwango vya mchezaji mmoja mmoja, Debora Mavon Fernandez, moja ya wachezaji bora sana. Debora amecheza vizuri sana kwenye mchezo wa leo. Natamani kuona pia mwalimu anampa game nyingi zaidi ambazo ni kubwa, ili kuona ataendelea kuiofanya nini kwenye klabu ya Simba. Though ametoka kwenye kikosi cha kwanza kwa sababu ya combination nzuri ambayo ameitengeneza Yusuf Kagoma pamoja na Fabrice Ngoma, lakini ukiangalia kwa muda ambao anacheza unaona kuna kitu kikubwa ambacho anaweza kukifanya kwa ajili ya Simba. Nafikiri mwalimu anapaswa kuangalia namna gani ambavyo anaweza kumuongezea dakika za kucheza ili aweze kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye kikosi cha Simba. Awesu Awesu of course ni mchezaji mzuri, lakini kwa quality yake anapaswa kuongeza zaidi na uwezo ili aweze kuingia kwenye kikosi cha Simba. Kama ataendelea kucheza kama ambavyo ameendelea kucheza leo, sioni kama kuna namna anaweza kuingia kwenye kikosi cha Simba kirahisi. Yani anaweza kuendelea kukaa benchi kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu kukosekana kwa mtu kama Jean Charles Ahoua leo kulipaswa yeye akuchukulie kama fursa kwake, kwamba atumie nafasi kumuonesha mwalimu kwamba ana deserve kuingia kwenye kikosi cha kwanza. Lakini ukiangalia pasi zake nyingi ni za kwenda pembeni, sio pasi za kwenda mbele, kitu ambacho kinaweza kumfanya akaendelea kukaa benchi mara nyingi, kwa sababu timu kama hizi ukipata na nafasi ya kucheza inabidi uoneshe uwezo. Ukishindwa kuonesha uwezo ni ngumu mwalimu kuja kukuamini kukupa nafasi tena. Kwa hiyo leo Jean Charles Ahoua amekosekana, lakini bado Awesu hajacheza kwenye kiwango kizuri, kitu ambacho kimemfanya pia hata mwalimu pengine kuanza kufeel kutokuwepo kwa Jean Charles kwenye kikosi. Kwa hiyo Awesu Awesu anapaswa kulitazama hilo kwa jicho la tatu, kwamba kukosekana kwa mtu kama Jean Charles Ahoua kwake kunapaswa kuwa fursa, kwamba apate nafasi ya kucheza zaidi ambayo itamsaidia yeye kwenda kumpa alama kumpa nafasi yeye kuendelea kucheza zaidi kwenye kikosi cha kwanza. Kama atashindwa kuonesha uwezo kwenye mechi kama hizi ambazo anapata nafasi ya kucheza, inaweza kumsumbua zaidi na inaweza kumfanya akakaa benchi muda mrefu zaidi. Lakini ukitazama the way ambavyo timu imecheza, bado Simba iko slow sana, iko slow sana. Pengine walikuwa wameidharau TMA, lakini timu kama Simba inapaswa kuonesha ari ile ile bila kujali kwamba wanacheza na mpinzani wa daraja la juu ama mpinzani wa daraja la chini. Kushinda magoli matatu dhidi ya TMA Sio idadi ndogo sana ya magoli, lakini sio idadi ya magoli ambayo tuliitegemea kutoka kwenye mchezo wa aina hii, hasa ukiangalia namna ambavyo Simba imeanza. Ali Salum golini, Chamu, Valentino Uma, Shomari Kapombe, Abdulrazak Hamza, Chamou Karaboue. Ni wachezaji ambao wana uwezo wa kucheza kwenye ligi kuu, ni quality kabisa ya ligi kuu ambao wamecheza kwenye eneo la ulinzi, lakini bado ukiangalia namna ambavyo perform hakuperform vizuri sana, pamoja na kwamba ameisaidia timu imeshinda. Eneo la kiungo unaona Deborah Mavan Fernandez, Augustine Okejepha ni international midfielders yao, nitegemea kuna wana prove kitu mbele ya safu ya kiungo ya TMA, lakini pia sogea eneo la mbele Awesu Awesu, lakini pia yupo Ladack Chasambi, ni angalia mtu kama Leonel Ateba Mbida, ni wachezaji ambao tutegemea kuona wanafanya vitu vikubwa zaidi. Angalia mtu kama Joshua Mutale, wote wameanza. Maana wachezaji wa Simba wote ambao wameanza, yes, wapo ambao wachezi mara kwa mara, lakini ni wachezaji ambao tumezoea mara nyingi kuona wakianza kwenye kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo leo hawajacheza vizuri sana, wanapaswa kurudi kwenye kiwanja cha mazoezi na kuangalia namna gani ambavyo wanaweza kujipanga upya na karudi wakiwa bora zaidi ya hivi ambavyo wamecheza kwenye mchezo leo dhidi ya TMA.